Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hizo ni kama nasema Ahmad Ally anasemaga ni asalamu alaykum tu kwa sababu ni ibada.
Yes, mimi nasema Simba na mechi ya kwenda kucheza na ili waweze kufanikiwa katika kila atakachokifanya Stellenbosch, wao wafanye mara mbili mpaka mara tatu.
Sawa sawa. Juma Shabani, Simba mchezo wao wa hapa nyumbani uliopigwa pale New Amaan Complex walipata ushindi wa goli 1, ushindi mwembamba sana.
Naam.
Pengine katika mchezo huo unaona waendaje kuhakikisha kwamba hawatapoteza nafasi kama zile ambazo zilipotezwa pale New Amaan Complex, huko waendaje kuhakikisha kwamba wanarudi wakiwa wameshafuzu tayari?
Sidhani kama game plan ya Fadlu itakuwa tofauti ya walimu wengine ambao tulikuwa tukiwaona kwenye mechi zao, si ndio? Itaturudisha pia hata kwenye mechi iliyopita, kwenye wiki iliyopita, mechi ya Arsenal dhidi ya Real Madrid. Kuna muda ball possession ulikuwa unaiona kwa Madrid mpaka asilimia 73, Arsenal kwa 27. Kwa maana gani? Sio kwamba Arsenal walikuwa hawataki kucheza, hapana. Walikuwa wanalinda kile ambacho tayari walikuwa wameshakipata kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Wa nyumbani sahihi.
Kwa hiyo cha kwanza Fadlu atahakikisha kwamba anakilinda kile ambacho walichokuwa wamefanyaje, wamekipata. Alafu baada ya hapo ndo itakuja game plan nyingine, either kipindi cha pili ama labda dakika 15 za kipindi cha kwanza huko mwishoni, kuhakikisha kwamba wanafanya vipi kutengeneza mlima kuwa mzito kwa upande wa Stellenbosch. Lakini ukiangalia sioni kama ni Simba ambayo pengine inaweza ikaenda ikiwa na pressure kubwa sana. Mwenye pressure atakuwa ni wa South Africa, namna ya kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kuipindua ile meza. Na Mkenge amezungumza vizuri, ingekuwa ni mechi ya Orlando ama mechi ya Kaizer, tungekuwa tunasema kwamba shughuli ya Simba imefanyaje, imeishia hapa. Stellenbosch wana safu bora ulinzi, lakini hawana safu bora sana ushambuliaji, hasa kwenye mechi za kimataifa, na hawana pia matokeo mazuri kwenye upande wa ligi. Inawezekana labda pengine mwalimu wao amekaa na wachezaji akawaambia kwamba inabidi nguvu kubwa tuzielekeze kwenye upande wa michuano ya kombe la shirikisho. Nimsikiza golikipa wao pia alitema shiti nyingi sana baada ya mechi, alikuwa anazungumzia namna ambavyo Simba walikuwa wakijaribu pia kuweza kumtoa mchezoni, walienda wakamwaga mwaga sijui nini pale. Kwa hiyo akasema kwamba mechi haijaisha, na akasema ranking ambayo Simba wanayo ni kama vile cheti cha ndoa tu, kwamba unaweza ukacheza na mtu ambaye yuko nafasi ya juu, lakini kwenye pitch kiuhalisia walishindana nao kwa asilimia kubwa. Na Stellenbosch baada ya kuja kipindi cha pili, kuna namna ambavyo walivyotuonyesha kwamba watakavyocheza kwenye mechi yao ya pili kule Afrika Kusini.
Wametupa picha.
Kwa hiyo yes, tulipoa kionjo ambacho nadhani Fadlu atakipokea na ataangalia namna gani ya kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kuwazuia vizuri zaidi.
Kile ni kionjo.
Kilio cha mwalimu kwenye mechi ambayo iliyopita dhidi ya Al Masry hapa nyumbani, alikuwa anazungumza kwamba wametumia zaidi ya siku 3 kuhakikisha kwamba wanatengeneza ufanisi mzuri hasa kwenye eneo la ushambuliaji, na of course walifunga magoli ambayo yaliwawezesha kuweza kuvuka kwenye hatua ambayo iliyofuata nusu finali. Lakini kwenye mechi dhidi ya Stellenbosch ni kitu ambacho bado mwalimu kitamfanya tena kurudi tena chini kuhakikisha anaenda kuimarisha kwenye eneo la ushambuliaji, na ni kitu ambacho kuanzia msimu huu nadhani amekuwa ana struggle nacho. Simba wanapokutana na timu ambayo daraja either liko sawa ama wamezidiana kidogo, mara nyingi wamekuwa wanapata wakati mgumu sana kufunga goli kuanzia moja na kufanyaje na kuendelea.
Na hata ukiangalia Juma, ukiangalia Simba inapokwenda ugenini ni timu ambayo inaruhusu sana magoli, yani wanashambuliwa sana, lakini na yenyewe ni mara chache sana kuona inatengeneza nafasi na wanazifanyia kazi zile nafasi.
Yeah.
Mara nyingi huwa zinapoteza nafasi ya wazi. Hii inaweza ikawa shida pia ukienda kwa staili hiyo.
Itategemea pia na mpinzani naye, kwa sababu kama unacheza na timu ambayo haitengenezi nafasi, haikufungi wewe, haikusumbui kwa asilimia kubwa, nadhani inaweza ikawa ni advantage kubwa sana, kwa sababu kihistoria hata kwenye miaka 10 hivi karibuni Simba pia imekuwa ngumu sana kushinda kule Afrika Kusini. Kama unakumbuka mechi ya kwanza dhidi ya Kaizer walifungwa magoli 4. Mechi ya pili dhidi ya Orlando hakufanikiwa
Chuma 4 dhidi ya Orlando
Orlando.
kuweza kushinda, na ni kitu ambacho wakaenda wakaondoka pia kwa mikwaju
1-0.
Ya penalty.
ya penalty. Simba ana goli moja mpaka sasa. Itamhitaji Stellan kufunga magoli mawili ili kuweza kwenda kwenye hatua inayofuata, si ndio? Lakini ikitokea kama Simba naye akifunga goli moja, mlima mkubwa unabaki kuwa kwa upande wa nani?
Stellan.
Wa Stellan. Yaani wa make sure kwenye hiyo mechi wao wanaenda kufunguka tu.